Hapa ni mkoani Mbeya na ni jioni sasa, ambapo wakili Boniface Mwabukusi na Mdude Nyagali wameachiwa kwa dhamana kwa kosa la uchochezi, na wamezungumza mambo kadha wa kadha yakiwemo haya ambayo yanaendelea, na baadhi ya mashuhuda wako hapa na mioyo yao wanasema inatabasamu. Tuwasikilize Boniface Mwakilima, Mdude Nyagali pamoja na wakili Mwakilima. Karibuni, na hii ni Nyikani Online TV.
Labda mambo gani ambayo mkurugenzi kwa kutoa nayo ukiwa kule ndani na ambacho unakiona unaweza ukawaambia umma ukafahamu?
Kimsingi leo sitazungumza mengi, ila nitatafuta muda, nitawataarifu, tutazungumza. Cha msingi leo ni washukuru Watanzania wote, wana maombi wa dini zote, pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Tunajua na ninafahamu Mungu amewatumia ninyi kama sauti sisi kuwa hapa. Hawakutaka tuwe nje leo. Kwa shtaka walilotushtaki nalo, lengo lao kubwa ni kutuua. Kwa hiyo walitaka tunyongwe, maana ndio adhabu ya shtaka hilo. Kwa hiyo tunaamini Mungu amewatumia nyinyi kupaza sauti, na tunawashukuru sana kila mmoja kwa jina lake na kwa nafasi yake. Na tuwahakikishie tu tutatoa maelezo yetu na mwelekeo wetu, ila watambue kwamba hatujayumbishwa, hatujatetereshwa wala hatujababaishwa katika kutimiza wajibu wetu kama Watanzania. Naamini ndege huwa ikipaa haina reverse. Kwa hiyo msimamo uko pale pale kama tulivyomaliza hatua yetu ya mwisho, lakini tutakuja kuzungumza vizuri na niwaeleze, kwa sababu hata ninaachiwa leo bado nilikuwa nimekamatwa kinyume cha sheria, nilikuwa ni kizuizini kinyume cha sheria, kinyume cha katiba. Na niwashukuru kipekee mawakili wangu vile vile kwa kazi kubwa walioifanya muda mrefu ya kujaribu kushughulika na jambo hili. Kwa ujumla yake niseme niko hapa kwa sababu ya solidarity ya Watanzania wa ndani na nje ya nchi, lakini vile vile pamoja na jumuiya za kimataifa, lakini pamoja na taasisi huru za utetezi wa haki za binadamu zilizopo nchini vikiwemo vyombo vya habari. Kwa hiyo niwaambie kwamba ninawashukuru sana, na leo kichwa hakiko vizuri sana kwa sababu toka nikamatwe Ijumaa saa 10 usiku na nina complication kidogo za afya na mazingira niliyokuwa, mwili hauko stable sana, lakini nadhani karibuni nitawajulisha na tutazungumza, nitasema bayana what next. Asanteni sana.
Asante sana.
Mdude.